Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, sijui ni lini ambapo atamwacha Zari salama. Sijui ni lini ambapo Mange Kimambi ataacha kumzungumzia Zari Boss Lady. Lakini ndio hivyo, vita yao hii ni ya miaka nenda rudi. Kwa hiyo maana yake hapa kuna kipindi nilisema kwamba ili vita yao hii iweze kuisha, mmoja lazima atoweke duniani. Kwa sababu Mange Kimambi hapendi lifestyle ya Zari Boss Lady, lakini pia Zari Boss Lady hapendi lifestyle ya Mange Kimambi. Kwa maana yake sasa ili ugomvi uweze kuisha, maana yake ni mmoja atoweke ili mwingine awe huru, afanye mambo yake pasipo kusemwa na mwingine. Kwa sababu wakiwepo wote, huyu ampendi mwenzake, huyu ampendi mwenzake. Kwa ya lazima tu watapishana na kila siku atakuwa anatupiana maneno mazito. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza hapa kutoa taarifa nzuri tu, ni taarifa ya kuelimisha jamii, taarifa ya kukumbusha jamii, kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa mengi kadha wa kadha ambayo yanakuja duniani mapya, mengine alikuwepo yanaibuka tena. Unajua zile magonjwa unakuta ishapotea mwaka 1500 huko, lakini limekuja tena kuibuka mwaka 2000. Kwa hiyo maana yake dunia sasa hivi jinsi ambavyo miaka inazidi kusonga mbele, basi ndivyo hivyo hivyo magonjwa mbalimbali yanazidi kuibuka na mengine kurejea kwa mara nyingine tena. Sasa Mange Kimambi ameweza tu kuposti hapa taarifa nzuri kwamba bwana jana alikuwa anapata chanjo ya ugonjwa wa kansa ya koo. Unaona bwana, ambayo hii kansa imekuwa ni tishio duniani kote sasa hivi, na watu wanapata watu ambao wako katika hatari ya kupata sana hili gonjwa la kansa ya koo ni watu ambao wanafanya mapenzi kwa kutumia mdomo, au sio? Ya kwa kutumia mdomo, lakini pia yale mapenzi ya kinyume na maumbile. Kwa maana yake watu wale wako kwenye hatari sana ya kupata magonjwa kama ya kansa ya koo na magonjwa mengine. Kuna kansa pia ya nyuma huku, unajua zile kwa wale watu ambao wanashiriki mapenzi ya kinyume na maumbile. Kwa hiyo kuna kansa huko nyuma ya maumbile huko. Sijui hapo mnadhani hapo mmeshanipata. Sasa Mange Kimambi alikuwa ameenda kupata chanjo hiyo na akaja hapa akatoa taarifa hii, lakini akampiga Zari the Boss Lady dongo moja kubwa, ambako Mange Kimambi anasema kwamba naomba uache kila kitu usome hii posti, maana ni posti ambayo inaweza ikaokoa maisha yako. Kwa watu wote, wanawake pamoja na wanaume, kama unashiriki kwenye tendo la ngono ya mdomo au oral sex, basi huko kwenye riski ya kupata kansa ya koo. Hii chanjo ya HPV inaweza kuokoa maisha yako huko mbeleni. Sio kansa ya koo tu, ila hii virus ya HPV inasababisha pia kansa ya kizazi pamoja na kansa ya nyuma ya maumbile. Anasema 70% ya kansa za koo zinatokana na huu ugonjwa wa human papillomavirus. Anasema na sasa hivi kansa za koo zimeongezeka mno duniani. Hii kwamba ni hivi binadamu karibia wote wanayo hii HPV virus, na tunaisambaza kwa njia ya kunyonyana huko chini, na unaweza kuishi nayo miaka mingi bila issue yoyote, ila siku isiyokuwa na jina itakupa kansa. Anasema jana nimechoma chanjo ya kwanza, baada ya mwezi mmoja naenda tena kuchoma ya pili, baada ya miezi 6 naenda kuchoma ya tatu and I'm done. Kwa ambao mko Marekani unaweza ukachoma hii CVS, na kwamba unaweza ukachoma hii, akataja pale vituo, hii ni CVS pamoja na Walgreens. Kama uko na insurance ni bure kabisa, ila bila insurance sijui ni kiasi gani. Mimi nimeambiwa kuhusu hii juzi usiku jana, nampigia dokta wangu akanipa appointment ya wiki 2. We mbona nimewahi CVS faster jana hiyo hiyo. Anasema hii chanjo wanatakiwa wapate binadamu kuanzia miaka 11 mpaka miaka 45. Huu ugonjwa wa HPV hausambazwi kwa ngono ya mdomo tu, ila hata ngono ya kawaida, ila kwa kansa ya koo usambazaji wake ni ngono ya mdomo tu. Hizo kansa zingine zinazotajwa hapo juu kama ya kizazi na huko nyuma ya maumbile au kansa ya uume, anasema ni kwamba ni kwa ngono ya kawaida. Anasema tafadhali sana Tafadhali baada ya kusoma hii posti, kama una miaka 45 na kushuka chini, kachome hii chanjo faster. Kama umezidi miaka 45 ni too late kupata hii chanjo. Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady hawezi kuchoma hii chanjo. Da, kwa Zari the Boss Lady maana yake ameshavuka miaka 45. Kwa hiyo maana yake zile miaka 42 ambazo waga anasema sio kweli. Mange Kimambi anasema Zari the Boss Lady hawezi kuchoma hii chanjo. Yakaja akasema dada Mange, sasa tukienda kuomba hii chanjo tunasemaje? Wengine tusije tukasema tunataka chanjo Mange Kimambi aliyosema ya kunyonyana chini. Yakaja akasema waambie unataka chanjo ya HPV au krefu sema unataka chanjo ya human papilloma virus. Papilloma virus. Yakaja akasema kwamba anasema kwa hiyo hapo Zari kakosea nini jamani mpaka umtusi? Yakaja akasema kwamba sasa Zari kaingiaje hapo Mange Kimambi we naye? Huyu akaja akasema kanichosha kabisa kwa sasa kwamba yani namchokonoa tu bitu kinao ili mradi aweze kujibiwa afurahi aanzishe vita app yake changamke. Eti Mange Kimambi anachokifanya ni anamchokonoa Zari Boss Lady papa papa, alafu Zari ajichanganye tu amjibu ili Mange Kimambi amlipue app yake changamke pamoja na Instagram yake changamke. Ni vita ambayo ipo na wote hawa wanapata pesa kupitia mitandao ya kijamii. Mange Kimambi anapata pesa kupitia mitandao ya kijamii, tunaona ana maapp na manini. Sasa hivi kwenye Instagram yake pia kuna subscription part. Watu wanaenda kule wanasubscribe, wanaingia, wanalipa pesa, wanakuwa wanasoma posti zake. Lakini pia Zari Boss Lady kupitia mitandao ya kijamii tunaona madili anayowapata, anapata kama sasa hivi yuko hapa Tanzania, ameitwa kwenye club ya Element, kuna party ambayo ilikuwa inafanyika, anaenda kuhost. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.